Simama hapo hapo, usiwe mzembe mzembe.
Makadija, Makadija, Hebu njoo mara moja.
Abe mume wangu.
Dhumuni nilokuitia hapa Makadija ni kuhusu mtoto.
Abe.
Mtoto kuna siku alikuja hali mbaya sana, chomwa sijui na kichupa, nimepeleka hospitali na mpaka leo hali yake nashukuru, hali yake anaendelea vizuri, na ndio maana nimekuita hapa nikwambie zile habari za mtoto.
Sawa mume wangu, anaendeleaje sasa hivi?
Ah, kwa kweli nimemuuliza, anakunywa dawa, amechoma sindano, lakini anasema anaendelea vizuri, yuko sawa.
Hapo wa mume wangu, maana safari ni hatua.
Vipi za huko kwanza?
Huko kwema mume wangu.
Kwema kabisa.
Hawajambo wote.
Kabisa.
Vipi na huko?
Haya, na mwana mvua anaendeleaje huko?
Yuko poa.
Ah, tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri.
Kwani ilianzaje mume wangu?
Ah, kwa kweli mimi sijui chanzo. Nilikuta tu bodaboda amekuja naye mpaka hapa na kijana fulani hivi ajiita Makonyezo. Huyo kijana akawa anaelekeza hapa, yaani mtoto wako niligombana naye sana hapa, siku niligombana naye sana kijana hapo. Ah, lakini sasa sijui imeanza nini, labda tumuite Hadija mwenyewe uje muulize, si mtu mzima?
Ndio.
Uje muulize akwambie tatizo nini.
Mwite basi mwanangu.
Hebu Hadija sogea hapo, mamako anakuita kuuliza.
Haya mwanangu, nilikuacha mzima Hadija. Ilikuwaje huko nyuma?
Nilikuwa nimetoka dukani mama. Nikawa nakimbia nikachomwa na chupa.
Pole. Ulipopelekwa hospitali na babako anaendeleaje sasa hivi?
Afadhali kidogo.
Unaendelea vizuri. Hadija mwanangu, nimekuacha mzima. Isije kawa ni mambo ya wanaume huko mmefukuzana ndo kachomwa na chupa.
Amna mama, mimi sina tabia hizo.
Basi kama huna tabia hiyo mwanangu, nimekuacha hivyo hivyo na uko hivyo hivyo. Basi nenda ukajipumzishe, maana mguu unaendelea vizuri.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa makonyezo.
Hadija, kukuacha wewe mimi sidhani kabisa. Hadija wewe ni mzuri sana. Muonekano wako, ngozi yako ilivyokuwa laini laini, jamani. Nikuache kweli Hadija? Sasa sikia. Hadija, kuna kitu nataka nikuletee. Bonge la zawadi. Ile biashara kuwa nikupate kwenu nikuvizie mara sometime inakuwa inaboa. Sawa.
Ni kweli inaboa.
Sawa, angalia Hadija, nataka nikuletee bonge la simu. Hiyo simu ni kwa ajili ya mambo yetu tu, WhatsApp nini, internet na kupigiana. Hadija, nakupenda sana. Wewe ndo mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Sawa, nikuelewa. Pia mimi nakupenda.
Kweli?
Yes.
Jamani Hadija. Alafu mbona kama umekasirika hivi au?
Sijakasirika.
Tabasamu basi.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa makonyezo, chonde nisamehe. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi
Mwambia jambo langu basi nimekujaza mawazo kweli. Vipi lakini?
Amna.
Hadija.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde nisamehe. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi haviwezi kusaulika. Najua yazoleki yakimwagika, chonde nisamehe. Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde nisamehe.
Eh, naona umerudi. Naona kazi yangu umeifanya kama vinavyotakiwa.
Ndio.
Hebu nipe taarifa ya huyo mgonjwa. Oh, naona ashakufa sasa hivi, si ndio?
Mgonjwa anaendelea kufa. Hata mgonjwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri?
Ndio.
Kivipi hiyo? Lile kombora langu nilomtuma anaendelea vizuri sasa hivi?
Ndio.
Ah, nisahau kidogo. Lakini sasa sikiza nikwambie, nitakupa dawa nyingine ambayo nitakupeleka tena huko. Utaenda kumnyunyuzia hapo pale mlangoni, akiingia tule pale nyumbani kwao pale, akishekanyaga tu kashamalizika. Mimi nataka tufanye kazi kama kazi, wasemaje hapo?
Hapana, sitoenda.
Kwa nini hutoenda? Wewe unapinga na mimi?
Ndio.
Kwa nini upinge na mimi?
Nimekwambia sitoenda.
Wewe sikiza nikwambie, nitakuweka chupa ya chai sasa hivi na utaishi humo milele paka mimi mwenyewe nitake.
Sawa tu, lakini
sasa sikiza nikwambie, sikiza ninge humo ndani. Wewe unajifanya jeuri. Sasa hivi utaishi humu milele. Maana nikikutuma jambo wewe unajifanya kama ule unajua kushinda mimi.
Sawa.
Sasa sikiza leo nikuonyeshe kuwa mimi ni mwanaume na mimi ndo kigogo wa kigogo. Nifanya mwanamke huyu. Hey, tajua mwenyewe.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde nisamehe. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi haviwezi kusahau.
Haya, nimekutoa tena kwa mara nyingine, nitaka nikutume, utaenda kule ambako nakotaka mimi, ama ni vile vile makubaliano yale yale ambayo hutaki kwenda kule?
Ni hayo hayo, mimi sitoenda.
Utaenda?
Ndio.
Utaenda?
Ndio.
Kwa hiyo nataka kubaki humu
humo humo.
Ah, wewe kumbe wewe bado uko humo. Wewe nitakuingiza humu humu, maana sasa wewe unajifanya kama wewe nikikwambia jambo unakuwa unanipinga mimi mkuu wako. Sasa mimi nabaki humu humu. Ukakubali kumtuma kule kule na kuhitaji mimi, lakini asipokubali atabaki humu humu maisha yake kwenye chupa mpaka akubali, ndipo atakuwa kwenye dunia kama watu wengine, lakini asipokubali basi atabaki humu humu kwenye chupa. Subiri niende mimi huko kwa mzee Bokola huko, ndio ataenda kupambana huko. Anajifanya yeye kigogo, lakini ujue uchawi unazidiana. Wacha niende mimi kwa mzee Bokola huko.
Unajua Hadija, Hadija ajipata nafuu. Mimi nitaondoka kidogo, nitasafiri kwenda huko kazini kwangu. Kwa South huko. Zile kazi zetu sasa hivi zimetokea bwana.
Ndio.
Na zile za kuzibua zibua vyoo.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi nitawacheni. Akipata nafuu, lakini Hadija.
Sawa,
nitaondoka. Nitakumisi sana mke wangu. Nitakumisi sana.
Usijali.
Sana.
Usijali, hata mimi nitakumisi, maana we na wasiwasi, msafara mrefu miaka 2, Alafu huko kuna warembo kupita mimi, kuna wazungu, kuna Waarabu, kuna Wasomali.
Eh? Wasikupe shida, mimi naenda kikazi tu, kimaliza kazi narudi, lakini uwe makini sana na ule mzee Chenga yule, na mwana na mazoea zoea sana pale nyumbani. Mzee.
No, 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 no.
Wewe kijana huna adabu.
Sina adabu vipi sasa? Wewe mzee, Sina adabu vipi?
Wewe kijana huna adabu. Utapita vipi katikati ya watu?
Sasa sio nyumbani kwako hapa. Sio nyumbani kwako hapo, sio Banana hapo.
Umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Nimetumwa vipi sasa?
Umetumwa?
Sijatumwa mimi, nilikuwa naenda shughuli zangu. Sasa mna banana banana
Huoni njia, usiseme wazee nipishe mpaka upite katikati ya watu.
Wazee? Wazee vipi sasa?
Wewe unajua vizuri mimi.
Hapa
Mimi ndo mzee Bokola. Kijiji kizima wananijua hapa kwamba mimi ndo nani.
Mzee Bokola.
Mimi ndo mzee Bokola. Kijiji kizima wenzako wananijua mimi ndo nani hapa mtaani.
Ah, hebu subiri kwanza mzee tuongee. Kwanza mtoto wako jambo?
Mtoto wangu nani?
Huyu mtoto wako, si kuna mtoto wako wale waliopata sijui amepata ajali sijui ulisikia.
Wewe inakuhusu nini?
Hainihusu, lakini ugonjwa ni kuulizana bwana.
Sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Nenda zako.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika.
Nenda
Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde nisamee. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi haviwezi kusaulika. Najua yazoleki yakimwagika, chonde nisamee. Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa.
Hadija. Mambo.
Poa.
Vipi hali zako?
Endelea tu vizuri.
Jamani, siku nyingi sana. Hadija. Na anahisi sio sehemu salama. Tusogee hapo pembeni kidogo tuongee.
Mimi mwanadamu sijakamilika hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde.
Hadija. Hadija, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea, sababu naona kama mume wangu uliniponza. Na kuomba ukifika nyumbani mwambie baba yako anisamehe sana kama mimi nilikosea kupeleka wewe nyumbani Hadija. Eh? Kweli?
Kwanza naomba usamehe yote familia yangu, baba, mama, wote wasamehe. Na pia mimi mwenyewe nisamehe kwa kile ambacho mimi nilikifanya. Ni shetani ndio alinipitia, naomba unisamehe tena sana. Tena mimi mwenyewe tena nilikuwa nakutafuta ili nikuombe msamaha. Naomba unisamehe tena sana.
Nimekusamehe Hadija. Nimekusamehe Hadija. Vipi simu yako unayo?
Ndio niko nayo.
Toka tuachane sijapata nafasi hata ya kukufuata kukusalimia, sababu mimi mwenyewe nilikuwa ninaugua pia.
Alo, usiwazi, hamna shida.
Hadija, kama simu yako unayo, hiyo hiyo ilikuwa zawadi yako. Unakumbuka mwanzoni kabisa nilikwambia kwamba nitakuletea simu.
Ndio nakumbuka.
Hiyo ndo simu niliokuwa nataka nikuletea Hadija. Naomba unipe namba yako tuzidi kuwasiliana.
Sawa.
Sufuri ngapi?
06.
Ndio.
90.
Ndio.
43.
Ndio.
78. 96.
96. Hadija, nakupenda sana na
Na mimi pia nakupenda.
Nakupenda kama kiazi, kila nikuonapo sifanyi kazi Hadija. Ila cha ajabu naogopa wazazi. Wazazi wako wakali sana.
Hamna, kawaida tu, inabidi wazoee.
Eh? Yaani kitu kidogo tu kile, msaada wangu ndo uliniponza Hadija. Kweli nakupenda sana Hadija. Wewe ulikuwa unaenda
Mimi kwenda zangu dukani.
Dukani. Hadija, ingekuwa vyema zaidi tukiongozana.
Abe. Sawa, hamna shida.
Mimi mwanadamu sijakamilika, hadi siku ya mwisho atakaponizika. Usisahau Hadija, sina kosa, makonyezo chonde nisamehe. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi.
Kwa hiyo mzee kajiamini vipi mpaka ananijibu shombo namna ile? Namuuliza mtoto wako vipi, anaendelea vipi? Anasema kwani mwanao. Alafu mimi nampisha, alafu ule mzee ananipiga, yani tapia baba yangu na mama yangu hajawahi kunipiga kama vile. Huyu mzee inamaanisha alifikia wapi? Sasa huyu mzee nitamwonyesha kuwa mimi ni mtoto, lakini mimi nami niko na uwezo wangu. Sio watu wanasema, wahenga wanasema kwa uchawi wako upo mpaka na watoto wadogo. Sasa huyu nitamwonyesha kuwa ni mtoto mdogo ama ni mzee ambaye nimekamilika. Inamaanisha huyu mzee na mke wake anaenda hivi, inamaanisha huyu Hadija yuko wapi? Inamaanisha huyu Hadija yuko nyumbani. Sasa subiri nimfuate huko huko nikamalizane naye, maana hii ndio fursa hii ya kumfuata huko kwenda malizana naye. Kama yeye ni mzee anaenda hivi na mke wake, inamaanisha Hadija yuko peke yake. Wacha nimfuate huko huko nikamalizane naye leo.